Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club, mchungaji wa Simba, mchungaji aliyotabiri penati dhidi ya Al Masry na ikaenda kama ilivyo. Maombi yalikuwa makubwa sana kwa mchungaji. Mchungaji, kwanza hongera, ila mna kibarua kingine tena dhidi ya South Africa.
Mungu ni mwema sana. Kwanza inabidi siku zote uvuke hatua moja, alafu uende hatua nyingine. Wana Simba sasa hivi wamenenepa mno kila sehemu unapowaona. Na sherehe bado zilikuwa zinaendelea, lakini tumezisitisha maana tuna kibarua lini? Tuna kibarua Jumapili ya Zanzibar. Si, mimi mabomu yangu yote na maombi yangu yote yalikuwa taifa. Kwa hiyo nimepata wakati mgumu tena nianze tena kufunga.
Haya pai au
Pale sasa inabidi sasa nianze kufunga kwa ajili tena ya Zanzibar. Ni wakati mgumu tena nimeupata. Najua kazi nimemaliza, lakini kazi imezidi kuwa ngumu. Sasa inabidi tena nianze kuomba kwa kupitia upande wa Zanzibar. Na Simba Zanzibar atashinda na Simba Zanzibar atapata matokeo mazuri na Simba tutavuka kwenda nusu finali. Naona wana Simba wengi sana wameingia baridi, sijajua shida ni nini.
kwa kuwa wale wazee hawajapanda boti kwenda Zanzibar. Na Zanzibar kule ni makao makuu ya upande wa pili, ndio wako wengi, mikono itakuwa mingi.
Hamna, yani kilichotokea ni kwamba kwa sababu ya mechi kuahirishwa kupelekwa kule Zanzibar, naona ndio watu wengi sana wame, lakini mimi niwaambie wasife moyo. Hata tukiwa kule Simba itavuka kwenda nusu finali. Ya finali.
Mchungaji, maombi yako kwa Zanzibar pengine yatafanyikia Zanzibar au yatafanyikia hapa
Haya yatafanyikia hapa na kule. Safari naenda, sija kusafiri mimi ujue. Kwa ajili ya timu. Ile safari nitaamka, itabidi niende.
Zanzibar?
Kwa sababu uzito wenyewe uliopo inabidi nisafiri niende. Si watu walinichukulia poa, nikwambia Simba atacheza finali, wakaona mi labda mimi si uelewa, labda sielewi. Mimi naona, nishawaambia mimi naona, wao hawaoni. Nishawaambia tena kwenye makundi kama mnakumbuka. Niliwaambia Simba ataenda kucheza finali, nusu finali ataenda. Watu huyu anaropoka tu, ajua anachozungumza. Leo kila mtu ka appreciate. Pili, Simba itacheza finali ni vile vile kama nilivyowaambia, Simba itaenda kucheza finali. Mimi kinachotakiwa sasa hivi kufanya ni maombi na wana Simba kuiombea timu yetu kama tulivyoungana kwenda nusu finali. Inabidi tuungane tena, tuwe kitu kimoja ili tuivushe Simba yetu, tuivushe kuipeleka finali. Kama tulivyoungana wakati wa kwenda nusu, tuungane tena wakati wa kwenda finali. Wana Simba kokote pale walipo, waendelee na sala zile zile, maombi yale yale, dua zile zile, kuiombea timu yetu, maana hatuna timu nyingine tunayoipenda zaidi ya Simba. Wana Simba tu kitu kimoja, tuiombee timu yetu, tuvuke twende finali, na Mungu atatusaidia, tutaenda finali.
Simba Sport Club kwenda kucheza kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar kwa kikosi cha Simba Sport Club, na pia vile mnaenda kucheza na wa South Africa. Hii watu wengi wameingia na ubaridi, wanadhani itaweza ikawa 50-50. Maanake Simba Sport Club ile home advantage haipati Zanzibar.
Tena ukumbuke Zanzibar kuna washabiki wengi na wanachama wengi sana wa Simba. Simba akicheza na Zanzibar kama Dar es Salaam tu, wala hamna tofauti. Sema tu wao kitu ambacho kitatumisi uwanja ni mdogo, kwa hiyo watu wataingia sio wengi. Ndio hilo tu. Lakini sio kwamba kule kutakuwa hamna watu, ni wengi, na watu kutoka mikoani wengine wanaenda, watu kutoka Dar es Salaam wataenda. Kwanza sio watu wanatoka Dar es Salaam tu kwa kujaza uwanja sisi, bado wale wa kule. Kwa hiyo uwanja mimi nahisi utakuwa mdogo. Mimi yani afadhali hata usiingie uwanjani lakini uende Zanzibar.
Afadhali
Usiingie hata uwanjani lakini Zanzibar ufanyaje? Ufike.
ukae nje,
Ukae nje kwenye mazingira yale yale. Uwanja uonekane umejaa lakini umefika. Ndio swala nataka kulifanya hilo. Watu waende kwa wingi. Hata ukikaa nje ukaangalia skrini, lakini ukiwa umefika wapi? Umefika Zanzibar. Ni jambo lingine. Kwa sababu tutasherehekea kwa pamoja na tunavuka kwa pamoja. Kwa hiyo watu waende kwa wingi. Watu waende kwa wingi kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Alafu mbaya zaidi ni kwamba wachezaji wa Simba wametuahidi. Wachezaji wa Simba wametuahidi kwamba safari hii wao wameamua kwenda nusu finali. Hawa jamaa kutoka South Africa watafungwa ndani ya dimba la Amani.
mtamaliza shughuli hapo hapo,
Na ili sisi tuende nusu finali, shughuli inabidi tuimalizie hapa hapa. Goli ziwe za kutosha ili tafadhali tunavyoenda nusu, tunavyoenda kule South Africa.
maliza mchezo wa pili wa nusu finali.
Yeah. Na sisi tutachezea Durban. Kama tunavyocheza Durban, tuwe mchezo tushaumalizia hapa. Yeah.
Mchungaji, hapo hapo tuje tuangalie, maanake Simba Sport Club ameenda Zanzibar kucheza dhidi ya South Africa. Wa South Africa wamemtoa bingwa mtetezi Zamalek, na wamecheza kwenye kiwanja kigumu na akapata matokeo. Haiwatii hofu, haiwatii ubaridi wowote hii.
Kuna kitu watu wengine hawajajua. Unajua Simba ni habari nyingine. Unajua Simba, kama Simba aliweza kucheza na National akamfunga Dar es Salaam hapa. Umeona bwana? Simba anacheza ndani ya dimba la Cairo. Simba anatoa sare. Simba anacheza na Wydad, anatoa sare. Simba anacheza na Kaizer Chiefs Dar es Salaam, Kaizer Chiefs anafunga goli 3. Simba anacheza na Orlando anafungwa. Huyu ataacheje? Kwa hiyo wewe sema tu labda idadi.
Itapungua.
Labda idadi inaweza kaongezeka. Na hiyo sio kusema kwamba hatafungwa, sema idadi tu ya magoli. Unajua kuna kitu watu hawajajua. Kuna kitu uzoefu wa mashindano haya. Simba ni mzoefu wa mashindano haya. Kumbuka kama Simba ni mzoefu wa mashindano haya, yule akikutana naye lazima atafungwa tu. Lazima atafungwa sababu Simba tayari ana uzoefu wa miaka karibu 6 kwenda robo finali. Kwa hiyo akikutana na yule kwake itakuwa ni mchekea. Ile timu hata kama iwe Sevilla alifungwa,
Sevilla alishinda mchungaji.
lakini tulipata magoli 4. Ingawa tumeshinda tu vile vile. Itakuwa yule. Simba amecheza game kubwa barani Afrika na amepata matokeo. Kwa hiyo yule hawezi kutusumbua. Hata kitukua ndani ya Amani. Tena kule Amani napo papendea kule ni pazuri zaidi kwa sababu kule hakuna mikono ya watu wengi.
Kule watu wengine wanasema upande wa pili ndio wamejaa wengi, mikono itakuwa mingi.
Dar es Salaam hapa mechi ingechezewa hapa ingekutupalia. Maana hii kuna watu ambao hawatupendi wako wengi ambao wangeungana na wangesababisha sisi tushindwe kuvuka. Kwa hiyo hata hii mechi tuliyopita ni Masiri. Uone ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kwa sababu watu nao walijipanga kutuzuia tusiende. Kuna watu nao hawataki Simba aende, wao hawajajua. Kama wanataka tufanane nao. Sasa tutakuja ku prove tukiwa Zanzibar kwamba yani hao mashindano wasiwepo kwenye mashindano ya kimataifa.
Mfano nao kiaje mchungaji? Mfano nao kiaje?
Kumbuka tukio kubwa hili. Simba ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika kwa sasa hivi. Simba kwa sasa hivi ni timu namba 8 ambayo katika timu 8 bora imo ambazo zimeingia katika mashindano haya ya CAF. Kocha wa Simba kapata CV kubwa kwa kupitia Simba. Sio kwamba CV ndio yeye Simba nimemtengeneza CV, yeye kapata CV kubwa kwa kupitia Simba.
Mchungaji, kwa kocha hapo hapo wa Simba watu wanasema kocha Fadlu anabebwa na ubora wa wachezaji na sio kocha bora.
Ni mwalimu bora. Timu siku zote ikifanya vizuri sifa inaenda kwa mwalimu. Wachezaji wawe bora wasiwe bora, lakini sifa inaenda kwa mwalimu. Katika makocha 8 bora nao sasa hivi yumo.
Fadlu Davids.
Alikuwa hajulikani. Lakini sasa hivi dunia ishamjua kwamba kuna kocha ambaye anatoka Tanzania kwa vizuri. Wanajivunia South Africa kwamba safari wana makocha watatu ambao wamefanya vizuri. Kutoka Orlando, kutoka Kaizer Chiefs, nani kutoka Mamelodi pamoja na huyu. Umeona? Ni makocha wote ambao wanatoka South Africa. Kwa hiyo kwa South Africa wanajivunia makocha wao watatu wamefanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Haya ndio maendeleo ya mpira. Ukipata makocha ambao wanatoka sehemu moja, mfano kama Aragije. Aragije anavyochezesha vizuri ni sifa kwa nchi kwamba Aragije anaenda kuchezesha tena nusu finali nyingine. Umeona bana? Na nina imani kati ya finali hizi mbili Aragije atapewa moja.
Atapewa moja.
Ya lazima atapewa moja kwa sababu kaonyesha kwamba ana kitu. Kwa sababu juzi hapo amechezesha robo.
Ndio finali.
Leo tena anachezesha nusu finali. Umeona bana? Kwa hiyo unakuta kwamba anazidi kuimprove siku inavyozidi. Ni majivu haya, mafanikio sio ya kwake yeye, mafanikio yanaenda kwa nchi kama nchi. Na nina imani atapewa finali moja. Kwa hiyo hata makocha wetu wa kizawa wajitahidi wafikie level hizi. Umoja kama Fadlu. Fadlu ana kitu kikubwa. Yeye alikuwa ni kocha msaidizi.
Alikotoka kule.
Yeah.
Yeah.
Lakini Simba wakamwamini kama head coach. Na bahati nzuri amekuja kuprove.
Na hapo kwa Fadlu inasemekana ujira wake ni mdogo, hichi anachokifanya ni kikubwa.
Hujanielewa? Yule alikuwa anatafuta CV, hata kama alikuwa analipwa hela ndogo ilibidi avumilie tu. Sasa hivi ndo kashatengeneza jina. Sasa mkataba mwingine sasa ndio Simba wajishike. Maana timu nyingi sana zitamwinda. Na lingine ni kuhusu Matola. Matola naye ni kipindi cha hivi cha kutafuta timu. Ndio alikuwa anasemea. Wewe wezekani miaka 6 utoka Uganda kwenye timu hiyo hiyo.
Tena kocha msaidizi.
Ya, atafute timu awe kama huyu. Kwani Matola CV yake hata huyu tena Matola inaonekana na uzoefu zaidi kuliko ya huyu.
Au hajiamini Matola.
Sijajua shida ni nini. Kwa sababu Matola kama ni South Africa timu anapata. Umeona bana? Uarabuni timu anapata. Kongo timu anapata. Sasa sijui kama karizika kwa kocha msaidizi, lakini mtu kama Matola ingebidi atoke sasa. Atafute timu. Na tujivunie kwamba tuna kocha wa Tanzania ambaye anafundisha timu kubwa. Hasa haya mambo mpaka lini kaka?
Si anafundisha timu kubwa Simba.
Hapana, atafute timu awe kama head coach tena nje ya nchi. Hii itampa heshima kubwa sana. Na Matola anaweza, sijajua shida iko wapi.
Yanga wamesema ili mradi mkompiti nao mshindane nao, inabidi mvunje rekodi yao ya wao kufika finali msimu uliopita.
Yaani la muhimu sio kufika finali. La muhimu ili Simba aonekane amefanya kitu kikubwa ni kuchukua ubingwa. Kwa sababu ukiangalia mizania ya watu wanaocheza nao ni watu wa kawaida. Si umeelewa?
Watu waliobakia sasa hivi.
Mtu ambaye angetusumbua sisi hata kama ni mbovu alikuwa ni Zamalek. Historia ingembeba angetusumbua Zamalek. Mungu awarahisishieni kawaleteni tena huyu Msauzi. Mnataka nini tena watu wa Simba?
Kwa hiyo mmerahisishiwa kama wenzenu walivyorahisishiwa.
Tumezaishiwa. Yani Simba kwenda fainali kuchukua ubingwa kwake safari akishindwa kuchukua. Yaani itaonekana kwamba tutachukua lini tena kama nafasi ndio yenyewe ndio hii.
Kikosa sasa hivi hamchukui tena.
Nakwambia hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu hakuna kipindi ambacho tumepata wakati mwepesi kama huu.
Wepesi kivipi? Timu tunazimudu. Pale hakuna Wydad, hakuna Zamaleki, hakuna National. Ni timu zote ambazo tunazimudu. Sasa tutashinda Berkane. Haya, huyo finali, huyu ambaye anacheza nusu finali huyu mwenzake. Tumemfunga mbili hapa.
Yeah, Constantine.
Yeah. Sasa yule Wydad nani Berkane, Dar es Salaam hapa tunamfunga kama kawaida. Sio umeelewa? Sasa Simba ashindwe kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba amepata mezania yenye level ya kwake tena ya kuwazidi wao. Simba mwenyewe tu ashindwe kuchukua ubingwa uko wazi.
Mchungaji, kuna kauli moja, kuna kiongozi mmoja hivi ni mnukuu alisema kuwa hizi timu zetu mbili Simba na Yanga ukija ukaangalia zina uwezo mkubwa sana wa kutoa taji lolote la CAF, iwe CAF Champions League au CAF Confederation. Pengine zinapunguziwa makali ili zisiwe under control
Na kwa hiyo under control kwa CAF kwa Tanzania.
kwa Tanzania nzima, maanake akichukua ubingwa
Hapana kitu kama hicho. Ni uwezo tu. Quality ya wachezaji wa siku za nyuma ilikuwa ni mdogo. Umeona quality ya siku za nyuma ilikuwa ni mdogo. Wewe imagine mwaka huu Simba ameweza kumfunga Mwarabu karibu watatu. Umeelewa? Waarabu wangapi? Na kama Simba tutashindwa kuchukua ubingwa, itaonekana tulimuonea nani? Mimi mpaka leo namsema yule Berkane, yule nani yule Libya Tripoli. Hata wachezaji wenyewe wanakuambia ndio mechi ambayo ni ngumu waliokutana nao kama hii, lakini Simba alivuka. Na kama hatukuchukua ubingwa, wale mabwana tulionea kuwatoa. Mimi nakwambia hili.
kama kuchukua Mama Bahati alikuwepo
Yeah. Kwa sababu Simba kitu gani kinawazuia asichukue ubingwa? Kwa timu ipi? Kwa sababu timu kila kitu imeenea.
nje ya uwanja, mko vizuri.
Ndani ya uwanja tuko vizuri. Usipomtaka Ateba utamtaka Mukwala. Sasa wewe unataka nini zaidi hapo? Usipomtaka Kibu utamtaka Barua. Usipomtaka Chasambi utamtaka Kibu Denis. Timu imeenea kila sehemu. Usipomtaka nani Maloni utampata.
Kamucha wewe.
Yeah, timu imeenea. Usipomtaka Manula utamtaka, usipomtaka Salim utamtaka Kamara. Usipomtaka Kapombe utamtaka Duchu. Usipomtaka Shabalala utamtaka Nouma. Timu imeenea. Hasa Simba isichukue ubingwa, mnataka nini zaidi ya hapo?
Timu imeenea kabisa.
Kila kitu. Na mtu akikwambia timu haijaenea, huyu mpira hajui.
Akwambia
Timu haijaenea, huyu mpira hajui. Simba wana striker wa aina zote. Wa kutumia nguvu, kama ni bouncer yumo.
kwa mna bouncer Simba mmekili.
Wako nasema hivi, wa kutumia nguvu tunaye.
Kama bouncer mchungaji.
Nasema wa kutumia nguvu tunaye. Na wa kuruka juu, mipira ya juu tunaye. Sasa Simba watake nini zaidi ya hapo?
Labda
Na mimi nakwambia Simba kama hatachukua ubingwa mwaka huu, safari itakuwa ndefu sana kuchukua ubingwa. Kwa sababu ubingwa uko wazi.
safari yako
Hii itakuwa ngumu sana kwa sababu katika miaka ambayo tumepata timu ambayo tunalingana nazo na kuweza kuwafunga ni mwaka huu.
timu mchekea.
Berkane tumewafunga sana hapa Taifa. Tena walifunga goli lingine. Referee akiwa huyu huyu Ndala huyu.
Ndani.
Ndala anachezesha hii nusu finali. Jamaa akapiga goli, jamaa akamwambia sio goli.
Kumbuka vizuri yani.
So unaona kitu. Ndala huyu tena umepewa Ndala. Mungu akupe nini mpaka Ndala ndani? Na Ndala mechi zote ambazo Simba kachezesha, Ndala tumeshinda Ndala. Pale utaongea Kiswahili atakuelewa, utaongea Kikongo atakuelewa. Sasa mnataka nini zaidi ya hapo? Pili, huyu ambaye finali anacheza na Berkane, Simba kamsulubu hapa mbili.
Tena mbili bila mashabiki.
Tena washabiki hawakuwepo. Sasa Simba atake nini zaidi ya hapo? Kwa hiyo sasa mimi nimeona Simba ni bingwa. Sasa watu wadelay wenyewe. Kwa sababu unaweza ukaona lakini watu wenyewe wale wakashindwa kufikisha lengo. Lakini nimeiona Simba kabisa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Niliiona kabla makundi na nilisema kabla ya makundi Simba bingwa.
Ili ulikuwa unasema sana mchungaji.
Nilikuwa nasema sana kwamba Simba bingwa. Ile watu kunielewa ilikuwa kazi.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kutoka nini? Uelewa, alafu pili watu wakujua kwamba sasa hivi tuna mambo mapya. Tuna Simba mpya, wachezaji wapya, kocha mpya, mchungaji mpya.
Wa Simba Sport Club.
Sio unaelewa bana?
Ndio kuelewa.
Sasa watu bado wakaishi maisha ya kina nani ujue? Ya kina Chama zamani. Ndio maana watu wameishi maisha yale. Kwa hiyo watu ukiwaambia Simba cha fainali hawaamini. Bila kujua kuna mambo yamebadilika mengi mno, mengi.
Mchungaji, tuje tuangazie hapa. Jean Charles huwa amefeli mpaka sasa hivi Simba Sport Club.
Amefanikiwa. Amefanikiwa kwa sababu ana magoli karibu 12. Lakini yule bwana narudia tena hapo. Jean Charles Ahoua, washabiki wa Simba hawapati kile kitu ambacho anakitaka, ila kuna saa anatimiza yale mwalimu anayompa.
Maagizo ya mwalimu anatimiza.
Washabiki wa Simba wana kupitia yule mchezaji anawaboa, ila kwa mwalimu Anatimiza malengo yake yeye.
Na wewe mchungaji anakuboa Ahoua.
Kwa sababu huwa kuna sana haribu. Mipira anapewa mingi ananyang'anya huwa. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini yote juu ya yote ni mchezaji mzuri ndani ya Simba, ndio maana mwalimu anampanga. Si kama Mutale.
Au mwalimu ana mbadala mwingine.
Hujanielewa? Mwalimu yani ndio mwanzo kama ulisikia vizuri. Mwalimu yeye anamuelewa ila nyinyi ndio hamuelewi. Na anampa kitu ambacho mwalimu yeye anakitaka. Lakini sasa washabiki juu jukwani wanamuona kama anazingua. Ila mwalimu yeye anamuelewa zaidi na anampa anachokitaka.
Kwa jicho lako wewe mchungaji.
Ila juzi hapa mwalimu mwenyewe kasema anatafuta namba 10 ya Kitanzania. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nielewa baka.
Sasa mpaka mwalimu anasema anatafuta namba 10 ya Kitanzania, ni kwamba yule anamuelewa lakini inabidi apate mbadala kama ilivyokuwa mbadala wa Ateba na Mukwala.
Na Mukwala.
Sasa swali linakuja. Je, Mutale naye apandishwe timu ya wakubwa? Sababu Mutale sasa hivi tunabidi tumpandishe.
Mutale.
Apandishwe naye timu ya wakubwa.
Mutale alikuwa B kumbe.
Kama uko first 11 kama uko B tu. Si mpaka mtu aumie ndio aingie.
Ndiye aingie.
Sasa watu wanauliza CRDB na Mutale wana ndoa gani? Mbona anafanya vizuri na anafunga magoli makali na anafanya vizuri?
Anawaka kama Messi.
Je, alilogewa NBC na kombe la shirikisho? Mbona huko anafanya vizuri, shida ni nini?
Au labda mkataba wake alivyoandikiwa mkataba wake labda aliambiwa yeye atatumika sana CRDB ndio maana anafanya vizuri.
Inawezekana kwa sababu kuna jamaa anawaka kweli kweli mpaka unajiuliza, huyu bwana kwa nini asichukue namba wakubwa? Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo tumeiona kwa Mutale. Lakini nikwambie kitu. Kuna wachezaji ndani ya Simba ni wazuri ila tu muda wao kupata nafasi haujafika. Je, watu walikuwa na mashaka na Charabu.
Charabu.
Si ndio hivyo? Lakini ndo kawavusha nusu finali. Je, akipona
Chemelo.
huyu atakaa benchi? Swali linakuja nda. Je, huyu akuvusha nusu finali. Yule bwana alikuwa anatoa mpaka na maboko pamoja na kuumia. Je, akirudi yule ataendelea?
Hapo ndio mtihani.
Mtihani mkubwa huo. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivi inabidi uendelee na huyu uliomo uliokuwa naye.
Uliokuwa naye. Ila anasema huyu mzito.
Mzito ndo anafanya vizuri. Yaani na uzito wake ndo anafanya vizuri ndani ya Simba mpaka sasa hivi. Mtu aliyekuvusha nusu finali utamwacheje? Alafu yule jamaa yule kujifunga. Yaani anafanya kazi kubwa afu kashaka toa boko.
Anajifunga funga sana.
Au ni tabu. Kwa hiyo afadhali watu waende na huyu. Pili, watu wataenda na Mukwala au wataenda na Ateba. Simba kuna
Ila sasa hivi naona Mukwala
Simba kuna mabadiliko mengi yametokea. Kuna mtu anaitwa Mavambo. Mavambo yule tuko tunamjua sio huyu, ka drop. Na tujajua shida ni nini kwani ka drop Mavambo. Na Mavambo ku drop kwake tunahisi ni changamoto ya namba.
anayoipata.
Akajefa bonge la mchezaji. Lakini ndio hivyo. Nafasi mpaka ugombanie namba. Kwa sababu yule anaweza kumweka nje nani? Mtimkavu. Huwezi kuweka nje Mtimkavu.
Hauwezi kuweka
Huwezi Mtimkavu huwezi kumweka nje. Na uelewe kitu kingine. Yule mtoto haimbwi lakini ndo anaibeba Simba sana.
nani?
Mtimkavu.
Mtimkavu.
Yaani haimbwi wala hasemwi lakini ndo anaibeba Simba sana. Kuna watu Simba wanafanya kazi yao.
Wawili.
Watu wanafanya kazi kubwa sana ila hawaimbwi.
Nani?
Raza Kiamza na huyu Mtimkavu. Na hawasemwi. Unasikia oh Mavambo. Unamsikia sijui ngoma.
Oh, Mpanzu.
Oh Mpanzu, lakini huyu mtoto huyu haimbwi. Na Watanzania wanahuruka hiyo toka zamani. Vitu vyao hawana time navyo.
Hawathamini vya kwao.
Ila tu utokee tu hata Kongo hapo upige tu cross ambaye ah baba sijaona kama huyo. Hata kule Yanga kuna wachezaji wazao wanafanya kazi kubwa sana lakini wa nje ndio wanasifiwa.
Hawaimbu.
Wala hata nataka kuwasikia. Utasikia huyo kama Kibu Dennis. Kibu kazi anayofanya ni kubwa mno, hatajua. Anajua kukaba, kufanya nini. Lakini unasikia nani kwani atakuwa Kibu huyo bwana.
Rastaman.
Unasikia utakuwa Kibu, yani wanamdharau. Lakini hawajajua kwamba wazawa wengi ndio wanaibeba timu ya Simba. Shabalala, Kapombe wanaibeba tena timu ya Simba.
Mchungaji, tumalize na hili neno kwa washabiki wa Simba Sport Club kuelekea.
Alafu kuna kitu kingine ambacho inabidi nikiseme. Hakuna kitu ambacho kinaniuma mimi. Kitendo cha kupotea kwa Manula.
Alionekana lakini kwenye mazoezi.
Sawa, lakini acheze. Kama acheze aruhusiwe atafute timu. Yule hata kama alikuwa na makosa aliyoyafanya, yule ni Mtanzania mwenzetu. Sio ni mpaka hapo.
Unaelewa?
Watu hawajajua uzawa. Yule ni Mtanzania mwenzetu hata kama alikosea, kuna kosa alifanya. Kuna kosa ambalo mtu asamehewi bwana.
Samia.
Watu wanasamehewa. Yule wangemtafutia timu acheze au ampange acheze kuliko kuacha kumpanga. Kwa kweli mimi sijapenda. Manula wampe, kama hajapata timu wamtafutie timu, kama hivyo kuliko kumwacha mwaka mzima bila kucheza. Yule ni Mtanzania mwenzetu.
Wanamdhoofisha.
Hata kama amekosea lazima Hata kama amekosea shajutia kosa lake.
Kwani kosa lake mchungaji unalijua?
Hatujui kwa nini asicheze. Kwa hiyo tunasema hata kama anakosa angebidi asamehewe. Lakini Manula inabidi atafutiwe timu, sio kumwacha vile. Na Mungu mwenyewe hapendi.
Wanachofanyia Simba.
Sio sawa. Wafanye wanavyofanya, Manula amtafutie. Kama ndivyo amwache, atafute timu, sio kumweka. Timu ya taifa sasa hivi itakosa wachezaji makipa. Kwa sababu kumbuka namba 2, kipa namba 2 national team. Manula national team. Mpaka tunaenda kuchukua wachezaji makipa sio kutoka wapi. Wakati Simba anafanya vizuri nusu finali. Makipa ingebidi atoke Simba. Lakini unaenda kuchukua sijui wapi huko. Kwa hiyo cha muhimu na cha maana kwamba Manula wamtafutie timu ili aweze kucheza na yeye.
Okay, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.